السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل. Enyi waja wa Allah, nakuhusieni pamoja na kujihusia mimi mwenyewe katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Waja wa Allah, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza maamrisho na kuacha makatazo, kwa sababu takwa ndiyo sababu ya kufaulu hapa duniani na akhera. Ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Tauba aya ya 36, anasema inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii, hakika idadi ya miezi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12. Hiyo ni katika kitabu cha Allah, yani Al-Lawhul Mahfudh, imeandikwa kwamba idadi ya miezi ni miezi 12. Yauma khalaqa as-samawati wal arda, tangu siku alipoumba Allah subhanahu wa ta'ala mbingu na ardhi, alijalia miezi iwe ni 12. Katika hiyo miezi 12, minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi kuna miezi minne ambayo miezi hiyo ni mitakatifu. Dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ni dini iliyo madhubuti iliyonyooka. Fala tadhlimu fihinna, msidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu, kwa maana ya kwamba msijidhulumu nyinyi wenyewe au msidhulumu wengine au msifanye ile dhuluma kubwa ambayo ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu katika miezi hii minne mitakatifu ni katika yani makosa ndani yake imeharamishwa, pamoja na kuwa makosa na madhambi yameharamishwa katika miezi mingine, lakini katika miezi hii minne imeharamishwa zaidi, yani ubaya wake unakuwa ni mkubwa zaidi kuliko ubaya wa makosa hayo katika miezi mingine. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema akifafanua hiyo miezi ni miezi gani, katika hadithi ya Abi Bakra radhiyallahu anhu qala Khataba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqal, alihutubu Mtume sallallahu alayhi wasallam khutba, na hii ilikuwa ni katika hajjatul wadaa fi yawm an-nahr, akasema inna az-zamana qad istadara ka hayatihi, hakika zama zimekwenda katika hali yake, zimezunguka kama zilivyokuwa tangu mwanzo wa yauma khalaqa Allahu samawati wal ard, kwamba zama zimejirudia na zinajirudia rudia kama zilivyokuwa tangu alivyoumba Allah subhanahu wa ta'ala mbingu na ardhi. As-sanatu, mwaka ni 12 shahra, ni miezi 12. Minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 iko miezi minne mitakatifu. Thalathatun mutawaliyatun, miezi mitatu inakuwa ni yenye kufuatana ambayo ni mitukufu. Dhulqaada, mwezi wa Dhulqaada, wa Dhulhijja, na mwezi wa Dhulhijja, wal Muharram, na mwezi wa Muharram. Hii miezi mitatu hii inakuwa inafuatana, ni miezi adhim, ni katika miezi mitukufu mitakatifu. Allah Jalla wa Ala ameharamisha ndani yake mtu kudhulumu nafsi yake kwa kufanya maasi. Wa Rajab Mudhar, na mwezi wa Rajab ambao umepewa lakab ya Mudhar. Na huu au riwaya nyingine inasema na Rajab ambayo ni mufrad, hii yenyewe imejitenga. Mwezi wa Rajab umejitenga na hii miezi mingine, uko peke yake katika miezi mitakatifu. Utakuta baada ya mwezi wa Rajab basi ndani yake kuna mwezi wa Shaaban, kuna mwezi wa Ramadhan, kuna mwezi wa Shawwal. Ukitoka hapo ndo unaingia katika mwezi wa Dhulqaada ambao ndio huu tulioko nao leo, tukiwa katika siku ya tatu ya miezi hiyo, mwezi wa Dhulqaada. Kwa hivyo basi, na Rajab ambayo Rajab hiyo ni Mudhar, na tutakuja eleza huko mbele kwa nini imeitwa Rajabun Mudhar, alladhi baina Jumada wa Shaaban, Rajabu ambayo iko baina ya mwezi wa Jumada al-akhir na mwezi wa Shaaban. Kwa maana ukitoka Jumada al-akhir unaingia katika mwezi wa Rajab. Ni katika miezi mitukufu ambapo yatakikana Muislamu ajichunge sana katika miezi hiyo, kwa sababu ni miezi ambayo madhambi yake yanakuwa ni makubwa sana. Hadithi hiyo ni muttafaqun alayhi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alitaka kubainisha hapa katika hadithi hii kwamba ile miezi imerudia katika hali yake ya kawaida na hija imerudi katika mwezi wake wa Dhulhijja, na kwa sababu za kipindi cha jahilia, Makuraishi au Waarabu wa jahilia walikuwa wakibadilisha badilisha hii miezi kiasi kwamba ilivurugika, ikawa saa nyingine ibada nyingine inafanyika katika mwezi ambao sio wake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama katika Hajjatul Wadaa akathibitisha na kueleza kwamba sasa zama zimerudia katika hali yake kama alivyoumba Allah subhanahu wa ta'ala tangu mwanzo alivyoumba mbingu na ardhi, na miezi ya hija sasa imerudi katika wakati wake, na hija imerudia katika wakati wake na imefanyika ndani ya mwezi wake, na kitu kinaitwa annasia kimeondoka, ambacho ilikuwa ni kutanguliza baadhi ya miezi mitukufu, kuitanguliza mbele ili waweze kufanya mambo ya haramu katika miezi mingine. Hii miezi ambayo Allah Jalla waala anaitambua na imebainishwa miezi yake, majina yake, na imepangwa kwa namna maalum. Inaanzia katika mwezi wa Muharram. Mwezi wa Muharram huu ndio mwezi wa kwanza Kiislamu. Mwezi wa Muharram ndio mwezi wa kwanza. Mwezi wa pili ni Safar. Mwezi wa tatu ni Rabiul Awwal. Mwezi wa nne ni Rabiul Thani, na mwezi wa tano ni Jumada al-Ula. Mwezi wa sita ni Jumada al-Akhir, Na mwezi wa saba ni Rajab, ambao tumeizungumzia hapa kwamba ni katika ile miezi mitukufu ni Rajab, na mwezi wa nane ni Shaaban, na mwezi wa tisa ni Ramadhan, na mwezi wa 10 ni Shawwal, na mwezi wa 11 ni Dhulqaada, ambao ndio huu tulioko nao sasa hivi. Huu ni katika miezi mitakatifu, yatakikana Waislamu tujichunge na kufanya mabaya na maovu, bali tukithirishe kufanya yaliyo mema. Mwezi wa 11 ni Dhulqaada na mwezi wa 12 ni Dhulhijja. Hii miezi ndani yake ndio inapatikana hiyo miezi mitakatifu, lakini hii 12 ndio ambayo inatengeneza mwaka mzima. Ndani yake kuna hiyo miezi minne ambayo miezi hiyo Allah Jalla waala ameizidishia kheri na ameizidishia ndani yake kuitukuza na kuifanya miezi hiyo kuwa ni miezi mikubwa sana. Ayuha al-ikhwa al-kiram, laqad iqtadat hikmatullahi ta'ala an yufaddila ba'd ash-shuhuri ala ba'd. Hikma ya Allah Jalla waala imepita katika kufadhilisha na kuboresha na kufanya baadhi ya miezi mingine kuwa ni bora kuliko miezi mingine. Mfano hiyo miezi tulioitaja hapo, kadhalika ameufadhilisha mwezi wa Ramadhani zaidi ukawa na fadhila bora zaidi kuliko miezi mingine. Fahuwa shahrul Quran, kama mlivyokuwa tukisema hapo katika mwezi wa Ramadhani uliopita hapo juzi tu, ni mwezi wa Quran, ni mwezi wa rahma, ni mwezi wa maghfira, ni mwezi ambao ndani yake inapatikana itqu minan nari. Ni mwezi katika miezi ambayo fadhila zake ni maalum, pamoja na kuwa hii miezi mingine minne utukufu wake na uharamu wake wa kufanya maasi ndani yake ni mkubwa zaidi na zaidi kutokana na vile Allah Jalla waala alivyobainisha. Sumiyat hadhihi al-ashhur al-arba'a huruman, hii miezi minne imeitwa ni miezi mitakatifu li'idhami hurmatiha, kwa sababu ya ukubwa wa yale maharamisho yake na ukubwa wa utukufu wake, wa hurmatu dhunubi fiha, na ukubwa wa uharamu wa madhambi katika miezi hiyo. Rawa Ibn Abi Talha an Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala ikhtassa Allahu ta'ala arba'at ashhurin, Allah ameihusisha miezi minne, jaalahunna haraman, ameifanya miezi hiyo kuwa ni mitakatifu, wa adhama hurumatihin, na akatukuza ule utakatifu wake, wa jaala dhanba fiha a'dham, na akajalia madhambi katika miezi hiyo yawe ni makubwa sana, wa jaala al-amala as-saliha wal ajra a'dham, na amefanya amali njema pamoja na malipo kuwa ni makubwa katika miezi hii. Wa khassa Allahu ta'ala al-arba'ata al-ashhur, na Allah ameihusisha miezi hii minne kuwa ni miezi mitakatifu. Wanaha ani dhulmi fiha, na akakataza kufanya dhulma katika miezi hiyo. Wa in kana manhiyan anhu fi kulli zaman, japo dhulma na maasiya yamekatazwa katika miaka mingi, miezi mingine yote, lakini katika miezi hii imekuja makatazo maalum. Na imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas kadhalika katika kuonesha kwamba miezi yote vile vile imekatazwa ndani yake watu kufanya madhambi, ili mtu asije akasema kwamba mimi najichunga tu katika miezi minne. Basi akasema Ibn Abbas, qauluhu ta'ala fala tadhlimu fihinna anfusakum ay fil ithna ashara, katika ile miezi 12 mtu asifanye dhulma ya kuidhulumu nafsi yake kwa kufanya maasi. Na hii aya ambayo imekuja kutaja hii miezi tadullu ala anna alwajiba ta'liqu alahkami min alibadati wa ghairiha, yaonesha kwamba yatakikana kufungamanisha miezi hukum pamoja na ibada. Innama yakunu bishuhuri alislamia, kwamba inakuwa kwa miezi ile ya Kiislamu na miaka ile ya Kiislamu, allati taarifuha alarab, ambayo wanaijua Waarabu tangu enzi na enzi mpaka leo hii inafahamika na Waislamu wote. Duna shuhuri allati ta'tabiruha al-ajam, tofauti na miezi ambayo wanaizingatia Waajemi, kwa maana ya wasiokuwa Waislamu, Warum na Waroma, Walqibti na Maqibti. Fala yaliqu bilmuslimina an yuqaddimu ash-shuhur al-ajamiyya, haifai kwa Waislamu kutanguliza miezi hii ya Kiajemi, walqibtiya warumia, ala shuhuri alislamia, ikawa juu ya miezi ya Kiislamu. Muislamu yatakikana ujue tarehe zako, ujue miezi yako, ujue leo tuko tarehe ngapi na huu ni mwezi gani, kwa sababu ni miezi ambayo inafungamana na ibada mbalimbali zinazomhusu Muislamu. Wa amma Rajab Mudhar, ama Rajab kuitwa ni Mudhar, qila lahu Rajab Mudhar, umeitwa Rajab Mudhar lianna Rabia min Nizari, kwa sababu kabila la Rabia ambayo ni kabila katika makabila ya Waarabu, kanu yuharrimuna shahra Ramadhan, wao walikuwa wakiutukuza mwezi wa Ramadhan, wayusammunahu Rajaba, alafu wanauita Rajab, wanautukuza mwezi wa Ramadhan alafu wanauita Rajab. Wa kanat Mudhar, na ilikuwa kabila la Mudhar tuharrim Rajaba nafsahu, wakiutukuza mwezi wa Rajabu peke yake. Falidhalika qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam alladhi baina Jumada wa Sha'ban, na ndio maana Mtume akasema hii Rajab niliyoitaja hapa ni ile iliyoko baina ya Jumada na Sha'ban, ili watu wasije wakaelewa kwamba ni ile Rajab ya kabila la Rabia ambayo walikuwa wakiadhimisha mwezi wa Ramadhani wakaita mwezi wa Ramadhani kuwa ni Rajab. Fattaqullaha ibadallah, waja wa Allah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika muheshimu nyakati hizi ambazo ndani yake makosa yanakuwa ni makubwa sana kuliko miezi mingine. Yani miezi hii tuliyoko nayo, huu mwezi wa Rajab na mwezi unaofuatia mwezi wa Dhulhijja na mwezi unaofuatia mwezi wa Muharram, ni miezi ambayo yatakikana ujichunge sana zaidi kuliko unavyojichunga katika miezi mingine. Japokuwa yatakikana katika hiyo miezi mingine ujichunge na ujihifadhi, usiwe ni mwenye kupupia maasi na kufanya mambo yale ya kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini katika hii miezi mitatu ambayo sasa hivi inafuatana, basi kuwa na tahadhari sana. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillah يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله عز وجل. Nakuhusieni tena kwa mara nyingine kama ninavyohusia nafsi yangu mwanzo kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala bifi'li al-ma'murati wa tarki al-manhiyati, kwa kufanya yale aliyoamrisha Allah na kuacha yale aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, katika aya tuliyoisoma Allah subhanahu wa ta'ala anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Hiyo miezi minne mitakatifu, mwezi wa Dhulqaada na mwezi wa Dhulhijja na mwezi wa Muharram na mwezi wa Rajab. Hii ni miezi mitakatifu, ni miezi adhim. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Eleweni ya kwamba inna a'dhama dhulmi, hakika dhulma iliyo kubwa sana, ashirku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni dhulma adhim kubwa sana, kwa sababu ushirki ni kutaka kuchukua haki ya Allah jalla waala Na kumpa asiyestahiki haki hiyo. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema hayo katika suratul Luqman aya ya 13, pale Luqmani alipokuwa anamuhusia mwanawe, inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma iliyo kubwa sana. Jiepushe na mambo hayo, ujiepushe na ushirikina wa kila namna, shirki ndogo na shirki kubwa, zote kuwa mbali nazo, kwa sababu ni jambo lenye kukuangamiza, bali lenye kutengua Uislamu wako. Kadhalika jihadharini na kudhulumu waja wa Allah jalla wa ala. Msiwe ni wenye kudhulumu viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna moja au nyingine. Dhulma ni jambo la hatari sana. Imekuja katika Sahih Bukhari katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala adh-dhulmu dhulumatun yawm al-qiyamah, dhulma ni giza zito sana siku ya Kiyama. Dhulma ni giza nene, ni giza zito siku ya Kiyama kwa yule ambaye aliyofanya dhulma. Kadhalika amepokea Imam Muslim katika sahihi yake na wengineo, an Jabir bin Abdullah, kutoka kwa Jabir bin Abdullah, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ittaqu dhulma, iogopeni dhulma, jihadharini, muogope dhulma, msiwe ni wenye kudhulumu, usimdhulumu mtu haki yake. Fa inna dhulma dhulumatu yawma alqiyama, kwa sababu dhulma ni giza siku ya Kiyama. Wattaqu shuh, kadhalika ogopeni ubakhili, ubakhili ambao ni tabia mbaya, mtu kuwa bakhili mpaka anabania, anajinyima mpaka yeye mwenyewe nafsi yake. Fa inna shuhha ahlaka man kana qablakum, kwa sababu ubakhili uliwaangamiza waliokuwa kabla yenu. Hamalahum ala an safaku dimaahum, ubakhili uliwapelekea wawe ni wenye kumwaga damu zao wao wenyewe. Wastahallu maharimahum, na wakahalalisha yale walioharamishwa. Enyi waja wa Allah, jihadharini na dhulma, kwa sababu dhulma ni yenye kumwangamiza mja na ni katika madhambi makubwa. Na Allah jalla waala kwa katika kulitilia mkazo hili akaeleza katika Qur'ani kwamba yeye hamdhulumu yeyote. Faqala ta'ala inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'a, Allah hawadhulumu watu chochote. Kadhalika anasema wala yadhlimu rabbuka ahada, wala mola wako hamdhulumu mtu yeyote. Pia Allah jalla waala hakusudii kumdhulumu mtu, akasema wamallahu yuridu dhulman lilalamin, na Allah hataki kuwadhulumu waja wake. Rawal Imam Muslim wa ghairuhu, Imam Muslim na wengineo wamepokea hadithi kutoka kwa Abu Hurairata, kutoka kwa Abi Idris al-Khawlani, an Abi Dharr an an-nabii sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba fima yarwihi an rabbih, katika yale anayopokea kutoka kwa Mola wake kwamba Allah tabaraka wa taala alisema, ya ibadi, enyi waja wangu. Allah anatuita kwa wito wa rahma, kwa wito wa kutuita kwa kunadi, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimejiharamishia dhulma katika nafsi yangu, kwa maana kwamba Allah hamdhulumu yoyote. Waja'altuhu bainakum muharrama, na nikaifanya dhulma baina yenu kuwa ni jambo la haramu. Fala tadhalamu, basi msidhulumiane, msiwe ni wenye kudhulumiana, kwa sababu dhulma ni jambo ambalo lenye kukuangamiza katika maisha yako duniani na kesho akhera. Ndugu Waislamu, tujihadhari na dhulma, hasa hasa katika miezi hii tuliyoko nayo. Ni miezi adhimu, ni miezi mitukufu. Kadhalika yatakikana tujue kwamba kuepukana na maasiya katika miezi hii ni katika kutukuza matakatifu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni katika kuheshimu yale matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika wa man yu'adhim sha'air Allah fa innahu min taqwa alqulub, katika yule ambaye mwenye kutukuza alama na mwenye kutukuza matukufu ya Allah, basi hilo ni katika uchamungu wa nyoyo. Tuzihifadhi nafsi zetu, kadhalika tuwanasihi wale walio karibu yetu, ndugu zetu, jamaa zetu, watoto wetu, tuwape nasaha Waweze kuepukana na maasi katika miezi hii mitakatifu na miezi mingine. Anasema Allah Jalla waala, qu anfusakum wa ahlikum nara, jikingeni nyinyi wenyewe kadhalika familia zenu zikingeni na moto ambao waquduha nnasu walhijara, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Kwa hivyo basi tuko katika miezi hii mitukufu, mwezi wa Dhulqaada, ambao mwezi huu watu wanajiandaa na ibada miongoni mwa ibada takatifu, ibada za hija. Ajiandaeni wale ambao Allah Jalla waala amewapa uwezo, basi mjiandae mwende kuhiji, kutekeleza ibada hiyo ambayo ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Na wala usifanye taswif ukasema saufa ahuju, nitakuja kuhiji, nitakuja kuhiji. Achana na taswif, bali kata maamuzi mara moja, uende ukatekeleza ibada hiyo, ili uwe umeingia katika wale ambao wanaoadhimisha matukufu ya Allah, wenye kufanya mema katika miezi hii mitakatifu. Allahumma waffiqna lima tuhibbuhu wa tarda waj'alna mimman yu'azzimu sha'airaka ya rabbal alamin. Allahumma man kana min hadhihi al-umma ala ghairi al-haqqi wa huwa yadhunnu annahu ala al-haqq faruddahu ala al-haqqi liyakuna min ahli al-haqqi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh